Abiria 9 wamewekwa karantini ya lazima katika kaunti ya Embu baada ya kugunduliwa kuwa abiria wawili walikuwa wamevunja sheria za kusafiri kutoka kaunti ya Kilifi. Kamanda wa kaunti ya Embu Daniel Rukunga amesema walipata habari kutoka kwa dereva aliyeripoti namna abiria hao walivyokuwa wakisimulia kwa simu walivyotumia njia za mkato kufika kaunti ya Embu. Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Matatu hii ilikuwa imewabeba abiria 9. Dereva wa gari hilo anasimulia jinsi maisha yake yalivyokuwa hatarini baada ya kusikia mazungumzo ya abiria wawili waliokuwa wanazungumza kupitia simu wakieleza jinsi wametumia njia za mkato kutoka Kilifi hadi kaunti ya Embu. Samson Kariuki aliwajuza maafisa ambapo vizuizi viliwekwa barabarani kuzuia matatu hiyo.
Nilisikia wakiwa na mawasiliano ya watu wengine walikuwa nao nyuma wakiwa na gari ingine. Sasa nikasikia hiyo story ya Kilifi na Embu na Meru, nikaona hiyo ni mambo ya kuhatarisha. Nia yangu kabisa kupiga ripoti, nimebeba watu kutoka Kilifi, nilikuwa nahurumia watu wa Embu, kaunti yangu.
Miongoni mwa waliojipata katika karantini hiyo ni pamoja na mama anayenyonyesha baada ya kuabiri gari hilo kilomita chache nje ya mji wa Embu.
Nimetoka hapa Kasurire na hata sina shinda, sijatembea mbali. Nilikuwa nimekuja shopping, sasa nimeambiwa nikuje quarantine na sina shinda. Sasa sijui sasa kutaenda aje, temperature yangu imekuja 36. Kwa nimekuja hata kumbaia mtoto ndawa na ni wa miezi, hata ako nyumbani. Nimepigia papake nimemwambia wakunje ili tuone vyenye kutaendelea.
Abiria hao sasa wamewekwa karantini katika kituo cha KMTC tawi la Embu.
Madaktari wanaendelea na uchunguzi, wachunguze waone kama wako sawa, alafu baadaye watapelekwa kwa quarantine kwa kusafiri kutoka Kilifi bila cheti chochote kutoka kwa maofisa wa afya. Tafadhali, hii ugonjwa iko si msaa na inaua.
Baada ya kumaliza karantini hiyo, abiria hao wawili watafunguliwa mashtaka ya kukaidi maagizo ya serikali na kuhatarisha maisha ya wengine.